Mpendwa msikilizaji, tunaendelea na kitabu chetu cha Ufunuo na sasa tupo katika kitabu cha Ufunuo 3. Tutaenda kuangalia kanisa la Sardi. Kabla ya kuanza somo hili tuweze kuomba. Asante rafiki yetu mwema, tunashukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunashukuru kwa kuwa wewe siku zote upo upande wetu, unaenda kutupigania katika maisha yetu. Asante kwa upendo na huruma zako katika maisha yetu. Sasa tunakuja mbele zako tukihitaji kujifunza neno zuri kutoka katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Roho kwa Mtakatifu tunamuomba akatueleweshe na kutufundisha, akanene nasi kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji, kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6 ndipo tutaenda kuchambua katika historia ya kanisa la Sardi na uchambuzi wa kina na maana ya kina katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nayo inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jina ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unao majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Haleluya! Mpendwa msikilizaji, neno Sardi linamaanisha mabaki au aliyebaki, kile kilichobaki. Maana ya kiroho ya Sardi inamaanisha kwamba Yesu alisema una jina la kuwa hai nawe umekufa. Ufunuo 3 mstari wa kwanza. Hii inaonyesha kuwa kanisa lilikuwa na jina zuri sana la kiroho, lakini ndani yake kulikuwa na udhaifu wa kiroho. Kulikuwa na watu wachache waliobaki kuwa waaminifu. Na ujumbe wa Sardi, ujumbe mkuu wa Sardi unasema kwamba amka kiroho, imarisha kilichobaki, tubu na kurudi kwa Mungu. Hivyo basi kanisa la Sardi linatufundisha kwamba si kila anayeonekana kuwa hai kiroho yuko hai kweli. Mungu anaangalia hali ya ndani ya moyo, si jina tu. Tuweze kusikiliza historia ya mji wa Sardi. Mji wa Sardi ulikuwa ni mji wa mkuu wa kale wa ufalme wa Lydia. Ulikuwa ni mji ambao ni tajiri sana na dhahabu ilipatikana karibu na mto Pactolus. Ulijulikana kwa anasa na starehe, lakini pia ulikuwa na tatizo kubwa. Ulikuwa ni mji ambao umelala, ulikuwa ni mji ambao umelegea kwa ulinzi. Mara kadhaa ulianguka kwa maadui kwa sababu watu hawakuwa macho. Hii ndiyo sababu Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo 3:2, uwe mwenye kukesha. Na mpendwa, kanisa la Sardi lilianzishwa katika eneo hili baada ya Injili kuenea Asia ndogo. Lilikuwa sehemu ya makanisa saba yaliyotajwa katika Ufunuo, na kwa nje lilionekana kuwa na nguvu, lakini kiroho lilikuwa dhaifu sana. Ufunuo 3 mstari wa kwanza anasema una jina la kuwa hai nao umekufa. Hii inaonyesha kwamba kulikuwa na dini ya nje tu, lakini hakuna nguvu ya kweli ya Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa tafsiri ya kinabii, Sardi linawakilisha kipindi cha mageuzi ya Kiprotestanti kuanzia mwaka 1517 hadi mwaka 1798. Huu ulikuwa ni mwanzo wa mageuzi ambayo yalianza kupitia Martin Luther mwaka 1517 hadi kurudi kwa Biblia kama msingi wa imani, ambapo ni mwisho wake kuporomoka kwa nguvu ya kisiasa ya upapa ya mwaka 1798. Na tatizo la kipindi cha Sardi ilikuwa ni kwamba ingawa mageuzi yalileta nuru kubwa, baadaye makanisa mengi yalisinzia kwenye mafundisho ya zamani bila kuendelea kukua, yakawa na jina tu la Ukristo bila kuwa na nguvu ya kiroho. Na kitabu cha The Great Controversy Ellen G. White anaandika kwa kuvuviwa, anasema kwamba mageuzi yalisimama kabla ya kukamilika. Wengi waliridhika na nuru waliokuwa nao bila kuendelea mbele. Mabaki waaminifu. Hata hivyo, ndani ya Sardi kulikuwa na watu wachache waaminifu. Ufunuo 3 mstari wa 4 anasema una majina machache wasioyatia mavazi yao uchafu. Hawa walikuwa watu waliodumisha imani ya kweli, walioishi maisha safi. Ujumbe mkuu wa Sardi kwa ulimwengu, tunapewa onyo tusiridhike na jina la kuwa na dini, tuepuke ubaridi wa kiroho. Tunapewa wito tuweze kukesha, kutubu, kurudi kwa Mungu. Mungu atatupatia mavazi meupe. Mungu hatafuta jina letu katika kitabu cha uzima. Na maana ya jina la Sardi, Sardi ambayo inawakilisha mabaki, inaonyesha kuwa imani ya kweli ilikuwa imebaki kidogo, lakini bado ilikuwa haijafa kabisa. Mpendwa, Sardi ilikuwa ina historia tukufu, lakini kufikia wakati wa Kirumi mji huu ulikuwa umepoteza hadhi yake. Wakati ambapo mji huu ulikuwa ukinufaika na utajiri, utukufu wake ulikuwa umejikita katika historia yake ya zamani badala ya uhalisia wake wa sasa. Mji ulijengwa juu ya kilima chenye mwinuko mkali na hivyo haukuweza kufikika kirahisi. Raia wake walijiona kuwa salama kiasi kwamba kuta za mji zililindwa bila uangalifu. Ukisoma Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi 6 na Mathayo 24 mstari wa 42 hadi 44 na Wakorintho wa Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza hadi wa 8, anaeleza jinsi ambavyo wakati ambapo Kristo huwatambua Wakristo wachache katika kanisa la Sardi kuwa waaminifu, wengi wao ni wafu kiroho. Kanisa halishutumiwi kwa dhambi au uasi wowote wa wazi kama wale wa Pergamo na Thiatira, bali kwa udhaifu wa kiroho. Wakati huu pia unahusika kwa kila kizazi cha Wakristo. Mpendwa, wapo Wakristo ambao daima huzungumza kwa kauli tukufu za uaminifu wao wa zamani kwa Kristo. Kinachohuzunisha, watu hai hawana mengi ya kuelezea kuhusu uzoefu wao wa sasa. Dini yao ni ya jina tu isiyokuwa na dini halisi ya moyoni na kujitolea kikamilifu kwa ajili ya Injili. Mpendwa, tusikilize uchambuzi wa kanisa la Sardi anapomaanisha, anaposema kwamba haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Roho saba za Mungu zinawakilisha ukamilifu wa Roho Mtakatifu, yaani utimilifu wa nguvu zake. SDA Bible Commentary inaeleza kuwa nambari 7 ni ishara ya ukamilifu, hivyo roho saba humaanisha utimilifu wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha The Acts of Apostles anasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayelipa kanisa nguvu ya kweli ya kiroho. Na nyota saba, hao ni viongozi, walimu wa makanisa. Ufunuo 1 mstari wa 20. Kristo ana mamlaka juu ya viongozi wa kanisa. Tunaona jinsi ambavyo anasema kwamba kuna jina. Jina hili linamaanisha sifa. Hai inaonekana kuwa ya kiroho. Umekufa, hii inaonyesha jinsi ambavyo inaonyesha hali halisi ya ndani ni dhaifu kiroho. Lakini kitabu cha The Great Controversy kinasema kwamba wengi walikuwa na mfumo wa dini lakini walikosa nguvu ya kweli ya utauwa. Katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 2 anaposema kwamba uwe mwenye kukesha. Kukesha kunawakilisha kuwa macho kiroho. Hii utaipata vizuri katika Mathayo 24:42. Lakini katika kitabu cha Testimonies for the Church anasema Wakristo wanapaswa kuwa macho dhidi ya uzembe wa kiroho. Imarisha yaliyosalia. Anaposema kwamba imarisha yaliyosalia, anamaanisha kwamba bado kuna mabaki ya imani ya kweli, lakini yako karibu kufa. Hii inaonyesha rehema ya Mungu. Bado kuna nafasi ambayo Mungu anatupatia tuweze kutubu. Kuna nafasi ambayo Mungu anatupatia kuweze kurejea katika nafasi za kuwa hai kiroho. Na anaposema matendo hayajatimilika, anamaanisha kwamba matendo yao hayakuwa kamili mbele za Mungu, walikuwa na dini ya nje tu. Katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 3 anaposema kumbuka, anamaanisha kwamba mafundisho ya kweli ambayo aliyapokea aweze kuyakumbuka. Lakini anaposema kwamba shika, kanisa la Sardi linaambiwa kwamba yashike mafundisho kwa uaminifu. Na kanisa la Sardi linapoambiwa tubu, linamaanisha kwamba liweze kubadilika kabisa, lisiwe baridi, lisiwe dumavu, lisirizike, bali liweze kukua kiroho. Kitabu cha Steps to Christ kinasema kwamba toba ya kweli ni kuacha dhambi kabisa na kurudi kwa Mungu kwa moyo wote. Na anaposema nitakuja kama mwivi, anamaanisha kwamba atakuja kwa ghafla bila kutarajiwa. Hii utaipata vizuri katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 2. Hapa kuna onyo, tunapewa onyo kwamba ukosefu wa utayari wa kiroho ni hatari sana. Wale ambao hatajiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili wataona kwamba wameshitukizwa siku Yesu atakapokuja. Wataona kwamba hawakujiandaa, wataona kwamba bora Mungu angebaki ili wapewe muda mwingine wa kuweza kutubu, lakini watakuwa wamechelewa. Kwa hiyo watashitukizwa, wataona ni ghafla. Na Ufunuo 3 mstari wa 4 anaposema majina machache wasiochafua mavazi, majina machache, anamaanisha kwamba watu wachache waaminifu ndani ya Kristo lililopotoka. Hata sasa kuna watu ambao wamebaki kuwa waaminifu ndani ya makanisa ambayo yameweza kupotoka, ndani ya watu ambao ni waaminifu, lakini kuna watu pia ambao wamechafua majina yao, wamechafua tabia zao, lakini wapo waaminifu. Na anaposema mavazi yasiyochafuka, anamaanisha kwamba ni tabia safi, haki ya Kristo ndani ya kanisa, washirika waliopotoka, lakini kuna watu ambao wamebaki wakiwa na tabia nzuri, wakiwa na haki ya Kristo. Kitabu cha Christ Object Lesson anasema mavazi meupe ni ishara ya haki ya Kristo anayowapa waaminifu. Ufunuo 3 mstari wa 5 anasema atavikwa mavazi meupe. Mavazi meupe yanawakilisha haki ya Kristo, yanawakilisha ushindi dhidi ya dhambi. Anaposema sitafuta jina katika kitabu cha uzima, kitabu cha uzima ni orodha ya waliokombolewa. Hii utapata vizuri katika Wafilipi 4 mstari wa 3. Ahadi ya usalama kwa ushindi imeweza kuahidiwa. Katika kitabu cha The Great, Great Controversy, majina waaminifu hubaki katika kitabu cha uzima. Anaeleza kwamba majina ya watu ambao ni waaminifu huwa yanabaki katika kitabu cha uzima. Na anaposema nitalikiri jina lake, anamaanisha kwamba Yesu atawatambua mbele za Baba, atawawakilisha mbele za Baba. Atasema kwamba kuna majina haya, kuna fulani na fulani ambaye ni waaminifu. Hii ni heshima ya milele. Na kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 6 anaposema yeye aliye na sikio na asikie, maana yake ujumbe huu sio wa Sardi tu, ni kwa kila mtu katika kila kizazi, hata kizazi chetu sasa tunapewa onyo, tunapewa onyo kwamba huu ujumbe haukuwa wa Sardi tu, ni wetu pia. Tuweze kutubu, tuweze kurudi ili majina yetu yakabaki katika kitabu cha uzima. Kwa mujibu wa Biblia, SDA Bible Commentary na maandiko ya Ellen G. White, tunaona jinsi ambavyo tumekwisha kuona kwamba dini ya jina bila kuwa na nguvu itakufa. Mungu hapendi ubaridi wa kiroho. Mungu hapendi tuweze kuishi kwa mazoea. Mungu anataka tuweze kukesha. Mungu anataka tuweze kurudi. Mungu anataka tuweze kutubu, tuweze kurudi kwa kweli ya Mungu. Mungu anataka tuweze kuishi maisha ya haki. Mungu ametuahidi mavazi meupe na ametuahidi kwamba majina yetu yatabaki katika kitabu cha uzima. Huu ujumbe ukaweze kutunyanyua leo. Ujumbe wa Sardi unatufundisha kwamba inawezekana kuonekana wa kiroho lakini ndani umekufa. Mungu anataka uhai wa kweli, si sura ya nje tu. Asante rafiki yetu mwema, tunashukuru kwa ujumbe huu mzito wa kanisa la Sardi. Tumejifunza mengi na tumeweza kuona jinsi ambavyo umeendelea kubakisha watu waaminifu hata kama kuna waovu ndani yake. Tubakishe na sisi tuweze kuonekana ni waaminifu katika kizazi hiki ambacho kimepotoka, katika kizazi hiki ambacho kimejaa uovu. Shetani anazidi kuandama watoto wako. Sisi ukatuponye, ukatufanye kuwa washindi kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.